Karibuni basi kwenye session yetu ya leo ambayo tunakwenda kuangalia juu ya madhara ya kufanya kazi kimazoea. Madhara ya kufanya kazi kimazoea. Naamini neno hili si geni kwako, kwamba pale usiende bwana, wanafanya kazi kimazoea tu. Hamna kitu pale, wanafanya kazi kimazoea tu. Lakini basi leo tuangalie kwa undani zaidi madhara yake ni nini kufanya kazi kimazoea. Na labda kufanya kazi kimazoea maana yake nini? Ndugu zangu, kufanya kazi kimazoea ni ile hali ambayo mtu anafanya kazi yani jana, juzi, mwaka jana, mwaka juzi, katika mtindo ule ule, hafikiri hata kidogo kubadilisha mtindo hata mara moja. Huyo mtu anafanya kazi kimazoea. Wale wanaosema kwamba hata nikifumba macho naweza nikafanya tu, naweza nikatembea hata nikiwa nimefumba macho tu, kwa sababu barabara naijua. Lakini je, product inayotoka ni sawasawa na kufumba macho na yule ambaye hajafumba macho? Kufanya kazi kimazoea ndio maana yake. Kwa sababu unafanya kazi ya mwaka 47 wakati ni kazi ya mwaka 2024. Basi karibuni tuangalie madhara sasa ya kufanya kazi kimazoea. Madhara namba moja. Madhara namba moja ya kufanya kazi kimazoea ni kukosekana kwa ubunifu na kukosekana kwa maendeleo kabisa. Kukosekana kwa ubunifu na maendeleo. Mtu anayefanya kazi kimazoea hawezi kufanya ubunifu wa namna yoyote, kwa sababu yeye anafikiri kwamba amezoea, anafikiri kwamba anajua, na anafikiri kwamba anavyojua ndio hivyo hivyo, hamna namna nyingine yoyote. Na nitoe mfano, kwa mfano mwalimu ambaye pengine mtu mzima sijui amefundisha miaka hiyo na namna anavyofundisha anajua tu ni kuandika kwenye blackboard, amemaliza, ametoa assignment, amemaliza. Hajui kwamba sasa hivi wanafunzi wanajua hata kutafuta vitu kwenye Google. Wakati mwalimu anaandika kichwa cha habari hajaanza hata kufundisha, tayari wanafunzi wamesha Google, wameshajua mwalimu anataka kusema kitu gani. Matokeo yake inapunguza hata usikivu pale darasani. Lakini mwalimu hajui, kwa sababu anajua kwamba yeye anavyojua ndio hivyo hivyo, hawezi kubadilisha, hawezi kubadilika. Kufanya kazi kimazoea. Kwa hiyo inapunguza ubunifu, lakini mwisho wake inakosekana maendeleo. Hiyo shule itabaki siku zote haifaulishi ile shule bwana, wanafunzi wanafeli sana, sio wanafunzi hawana akili. Lakini kumbe ni kwa sababu walimu wao wanafanya kazi kimazoea. Hiyo ni madhara namba moja. Madhara namba mbili ni ile hali ya kutojali mabadiliko ya mazingira. Unafanya kazi kimazoea, kwa hiyo hujali kinachoendelea nini, hujali kuna mabadiliko gani, hujali wateja wako wanataka nini. Yaani ni kama vile haikuhusu. Lakini kumbuka uko kwenye biashara, lakini hujali mabadiliko ya mazingira. Na hapa nitoe mfano wa kampuni moja ya Kodak. Kodak ambayo ilikuwa inafanya kazi ya kuuza filamu, lakini na kuuza vifaa vya kupigia picha. Vifaa vya kupigia picha. Ilifanya hiyo kwa muda mrefu sana, ilitawala soko. Lakini miaka ya tisini, soko likabadilika sana. Watu wakawa wamejikita sasa kwenye digital cameras. Yeye Kodak ameendelea kuuza filamu zake zile na vifaa vya kupiga picha vya kawaida vile, sio digital tena. Na kwa vile sio digital, watu wakamwacha, soko likamwacha ila yeye kujua. Basi wakazuka wenzake wakina Canon, wakina Nikon, competitors ambao waliamua sasa kuendana na soko kulingana na hali halisi ya soko. Soko imekwenda kidijitali, yeye bado akabaki analojia. Kwa hiyo akaendelea kuuza filamu zake za kianalojia, mwisho wa siku zikakosa soko kabisa. Baada ya miaka fulani, mwaka 2012 nafikiri, ikabidi Kodak atangaze bankrupt, afilisiwe. Hiyo ni kwa ajili ya kutojali mabadiliko ya mazingira. Nafanya kazi kimazoea mpaka mazingira huyaoni yakibadilika, yanakuacha. Lakini madhara namba tatu ni kuzorota kwa ubora wa kazi. Kuzorota kwa ubora wa kazi. Unapofanya kazi ambayo unafanya kimazoea, si hujali ubora, kinachotoka una ni sawa tu. Kinachotoka ni sawa tu. Na hapa napo kuna mfano mwingine wa kampuni moja ya Marekani ya magari, ya kutengeneza magari, General Motors. General Motors wao walitawala soko la Marekani, na walipojaribu hata kutoka nje walianza kutawala pia nje ya Marekani. Lakini wao walikuwa wanajali tu quantities. Walijaribu magari wametengeneza mangapi, yana ubora kiasi gani, hilo hawakuliangalia sana. Na soko linahitaji nini, hilo hawakuangalia sana. Kwa hiyo kwa ajili wamezoea kwamba soko ni la kwao, hawakujali chochote. Akaja Mjapani bwana, Toyota akatengeneza magari ambayo watu ndio wanayataka.
Akatengeneza magari ambayo yanakula mafuta kidogo, akatengeneza magari ambayo yana vitu fancy fancy ambazo magari ya General Motors yalikuwa hayana. Kujali soko. Kwa kujali soko unajali na ubora wa kazi. General Motors akapigwa fika mahali bidi atangazwe bankrupt kwa sababu ya kufanya kazi kwa mazoea, amezorotesha ubora wa kazi yake. Hakujali watu wana changamoto gani barabarani, hakujali. Japani kaja akatengua hiyo yote, akamwacha anahangaika, yeye ameshika soko. Na nafikiri hata sasa magari mengi yanayotembea barabarani ni ya Mjapani, kwa sababu anajua kujali soko, hafanyi kazi kwa mazoea tena, anabadilisha kila wakati, mara toleo hili mara toleo lile, gari hilo ina matoleo kadhaa, kwa sababu ya kuangalia sasa hivi wanahitaji nini katika soko. Lakini ya nne ni kukosa motisha. Kukosa motisha ya kazi. Unapofanya kazi kimazoea, si inakuwa yani haina motisha, si ni ile ile tu, unalala unaamka unaenda kufanya ile ile tu, haina motisha. Kwa vile haina motisha, basi hupati shauku ya kufanya kazi, na kwa namna hiyo lazima utashindwa kukabiliana na changamoto. Ambayo hiyo ni namba 5 sasa. Utashindwa kukabiliana na changamoto mpya. Umekosa motisha ya kazi, changamoto mpya zinapokuja huwezi kufikiri ukazikabili zile changamoto mpya. Watu wanafanya marketing kwa kidijitali, wewe unataka marketing utembee uende ukauze, wewe utembee uende, hiyo imepitwa na wakati. Kwa hiyo unabaki na changamoto ya kukosa soko. Kumbe soko lipo, lakini namna ya kutangaza, namna ya kulifikia lile soko ni ya kidijitali sasa, sio ile ya mguu kwa mguu, mkono kwa mkono. Hayo yote lazima yatafakariwe unapoangalia madhara ya kufanya kazi kimazoea, kushindwa kukabiliana na changamoto mpya katika soko. Lakini la mwisho ambayo lina embrace yote sasa, lina embrace yote ni kushuka kwa ufanisi. Unapofanya kazi kimazoea, ufanisi unashuka. Ufanisi unashuka kwa sababu wewe unafanya kazi vile ulivyozoea tu, yani kitakachotokea hakikuhusu tena. Ubora wake, quantity yake, watu wanasemaje, haikikuhusu tena. Matokeo yake unashusha ufanisi, makampuni yanafungwa, lakini kama ni familia, familia zinakwenda zikiishi maisha ya ovyo. Yani yote hayo yanatokana na kufanya kazi kimazoea. Ndugu zangu, basi niliona kwamba haya mambo 6 tuyaangalie leo ili tuweze kwenda kubadilika. Jamani, ulimwengu unabadilika, na usipotaka kubadilika, ulimwengu utakubadilisha wewe. Na ukikubadilisha wewe, utakubadilisha vibaya, utakubadilisha ukiwa wewe hauko tayari. Tuwe tayari kubadilika, tuwe flexible, turekebishe utendaji wetu wa kazi, tuache kufanya kazi kimazoea ili tuweze kuwa na productivity ambayo ni ile ambayo tunaitarajia, ili tuweze kukidhi mahitaji ya soko, mahitaji ya wateja wetu, na mwisho wa siku basi shughuli zetu ziweze kushamiri, maisha yetu yaweze kushamiri kama vile ambavyo tunatamani. Na kwa namna hiyo dunia itakuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi. Basi mimi na wewe tushiriki kuifanya dunia iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi kwa kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Tufanye kazi kulingana na mahitaji ya soko, na kwa namna hiyo tutakwenda vizuri. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza. Basi nikuendelee kukusihi uendelee kuangalia video zetu nyingi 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 ambazo zina mambo mengi yanayofanya dunia iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Usiache kusubscribe basi kusudi uweze kuona zingine nyingi ambazo zinakuja kwa ajili yako. Asante sana kwa kunisikiliza and bye for now.